Kwa kuendelea kuwa nasi leo Oktoba 7, karibu tupitie chapa mbalimbali za magazeti, kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na kubwa. Tuanze na Mwananchi likieleza inasikitisha.
Mwananchi inaandika inasikitisha, matukio ya mauaji, ubakaji, ukatili yanatikisa nchini. Viongozi wa dini, wanasaikolojia waeleza sababu na suluhisho. Mapya yaibuka kifo cha mwanafunzi wa darasa la saba, mwingine aunguzwa mikono akosa mtihani wa taifa. Na hapa mama anaeleza mwanaye Farida Makuya aliyeuawa siku moja kabla ya kuanza kufanya mitihani ya darasa la saba kumaliza elimu ya msingi, aliwahi kukabwa na mtu akiwa amelala nyumbani mwaka jana. Lakini mwalimu mkuu amesema mtoto alichomwa na mama yake baada ya kusema shuleni kuwa ametakiwa na mama yake afanye vibaya kwenye mtihani yake ya kumaliza darasa la saba. Mama adai alimuibia fedha zake. Ni baadhi tu ya matukio ambayo yamekuwa yakitikisa hapa nchini, lakini inaelezwa inasikitisha. Na kama hapa wanaeleza kwamba viongozi wanasaikolojia wanaeleza sababu na suluhisho, nadhani sasa hiyo sababu hiyo suluhisho ipatikane ili kuona kwamba hivi vitendo vya ukatili, mauaji yanakoma, kwa sababu kila kukicha taarifa zinazidi kuongezeka.
Naam, na ni vyema pia jamii ikaendelea kushirikiana hasa katika kusaidia hilo.
Msako wasiotoa mikataba ya ajira, shilingi milioni 988 ni fedha ambazo zimetolewa na serikali kwa miradi 50 ya vijana katika halmashauri 21, na msako utafanyika kwa wasiotoa mikataba ya ajira. Makonda na Lemutus kortini kwa tuhuma za uporaji wa gari, zaidi katika ukurasa wa 4, maandiko katika gazeti la Mwananchi. Simulizi za wasichana waliokimbia kuozeshwa sasa wapo darasani. Na kuna sababu nyingine zinatajwa kwamba kuna baadhi ya watu wanawaambia wanafunzi hawa ambao wanamaliza darasa la saba, bana ufanye ukienda kwenye mtihani uandike vitu ambavyo havieleweki ili usifaulu.
Usifaulu.
Kumbe yeye bwana ameanza kupewa mahari kidogo kidogo. Bana anaanza kumuozesha yule binti mdogo. Sasa na hili tuweze kukomesha jambo hili, tumekuwa tukipiga kelele sana kuhusiana na swala la sheria ya ndoa kwamba binti anapaswa kuolewa akiwa na umri wa miaka mingapi. Sasa sheria inaruhusu binti aolewe akiwa na miaka 15. Na wakati huo huo miaka 15 unatarajia awe kidato cha kwanza au kidato cha pili. Sasa kumbe kuna mazingira ambayo yanaruhusu binti mdogo kuolewa. Sasa nafikiri kitakachosaidia ni kuweza kubadilisha hizi sheria, kwa sababu akiwa hasomi basi atakuwa anaweza kuolewa. Ndio maana wengine baadhi yao wanawaambia mabinti zao wasifanye vizuri kwenye mitihani darasa la saba, kumbe mpango wake ni kwenda kumwozesha. Haya bwana, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Kutoka Mwananchi sasa tugeukie gazeti la Nipashe. Tishio afya ya akili ndio kubwa. Takwimu mpya za shtua wagonjwa 30 hadi 70 wapokewa kila siku Mirembe. Hilo ndilo kubwa hapo, na kumbuka bado tuko katika kipindi cha kuelimisha kuhusiana na masuala ya afya ya akili, kilele chake kikiwa ni juma lijalo, Jumatatu.
Ugonjwa unaongezeka wa afya ya akili. Anasema bwana ni muhimu pia kuwa unapima afya yako ya akili kama unavyopima maradhi mengine, pia akili, afya yako ya akili ni muhimu zaidi.
Jambo la msingi. Zipo taarifa nyingine ikiwemo tume yapendekeza kodi vileo zisaidie wananchi bima ya afya, lakini hapa tunaambiwa mawakili binafsi watajwa kuchangia migogoro ya ardhi.
Anashikilia kesi siishe mapema, kumbe nataka aendelee kupata hela kutoka kwenye ile kesi. Kesi inakuwa inasogezwa mbele,
inasogezwa mbele, shahidi unakuwa upatikani kwa wakati.
Haya.
Shehena magendo ya sukari na mafuta ya yeyuka, watuhumiwa wa Panya Road wafikishwa kortini. Lakini RC asema wanawake wanaopigwa waje kwangu, na kuna taarifa nyingine ikisema dai kukiri kuua kuogopa kuingizwa spoke sehemu za siri. Nipashe utapata kwa kina katika gazeti hili.
Haya, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Nipashe. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa Uhuru inaandika Kikwete atahadharisha wanaokwamisha serikali, na fahamu amekuwa mgeni rasmi kwenye maonesho yale ya masuala ya viwanda ambayo yanafanyika Pwani. Tanzania na Qatar zatia saini makubaliano ya kibiashara. Raia wawili wa Uganda wawekwa karantini Pemba. Vikosi vya ulinzi na usalama kisiwani Pemba vimewakamata raia wawili walioingia kwa kutumia usafiri wa jahazi Katika bandari ya Uwete ambapo wamewekwa karantini wakifanya uchunguzi kama wana maambukizi ya ugonjwa wa Ebola. Mdeme ataja mambo 8 kuijenga CCM Arusha. Yamo kumsemea mwenyekiti Rais Samia Suluhu Hassan kwa mambo mazuri anayofanya. Amehimiza pia kuhusu kuimarishwa kwa mahusiano ya viongozi na wanachama. Ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bara. Ongezeko la saratani tishio jipya nchini. Mgogoro baina ya nyani, ngedere na binadamu watikisa Moshi. Mgogoro unahusisha nyani, ngedere na binadamu. Wataalamu wa sayansi wanasema hawa ni sema viumbe wenye asili moja kwa mujibu wa sayansi. Sasa hawa bwana waambiwa wamekuwa na mgogoro huko Moshi. Utapata simulizi hii ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru.
Naam, kutoka Uhuru tuangalie sasa Majira, nini ambacho kimeandikwa huko katika ukurasa wa mbele. JK avutiwa na kasi ya wawekezaji, ndio taarifa kubwa. Apongeza maonyesho ya wawekezaji, asema yanaakisi jitihada za serikali ya Rais Samia zinazovutia wawekezaji nchini. Ipo taarifa ikisema serikali yajidhatiti kukabiliana na Ebola, lakini maofisa ustawi wa jamii wapewa rungu. Na ipo pia nyingine ya kimichezo hapo zaidi, lakini hapo tunaona habari picha ya Rais Samia Suluhu Hassan akishuhudia utiaji saini wa makubaliano ya ushirikiano kati ya chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo Tanzania kilichowakilishwa na rais wake Paul Koi.
Ndio.
Zanzibar iliwakilishwa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Kitaifa ya Wafanyabiashara Zanzibar Ali Suleiman Amur, na chemba ya biashara ya Qatar iliwakilishwa na makamu mwenyekiti wake Mohamed bin Ahmed Al Kuwari kule Doha.
Naam, na hiyo ni gazeti la Majira likiwa linaandika hivyo.
Majira.
Na sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona, lakini kumekuwa na habari kubwa hapo kuhusiana na ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameifanya Qatar, na zinatajwa kuwa pia zinapatikana fursa za uwekezaji kati ya mataifa haya mawili. Qatar ni taifa tajiri, utajiri wa mafuta, naweza kusema hata ukijaribu kuangalia sarafu yao imeimarika, uchumi wao umeimarika. Kwa hiyo ushirikiano na nchi kama Tanzania ambayo ndio iko katika mapambano ya kukuza uchumi wake ni jambo zuri kwamba tuna matumaini hawa wawekezaji wanaotajwa wakija naweza kuzalisha ajira na kukuza uchumi pia hapa Tanzania.
Sasa tukusomee kwa muktasari Habari Leo kile kilichoandikwa hapa. Kuna taarifa ikisema Tanzania na Qatar kukuza biashara na uwekezaji, lakini wizara yatoa mwezi mapitio kesi za ardhi, bilioni 4.7 kuwafikia wakulima 100,000 katika masuala ya alizeti pamoja na mikunde. Na wakati huu pia tukikumbuka wakulima wanapokea mbolea ile ambayo ya ruzuku.
Ndio. Ya ruzuku.
Utaratibu pia ukiwa huo unaendelea na utaendelea mpaka wananunua kwa bei nafuu.
Wananunua lakini kwa bei ambayo serikali imeshaweka bei, imeshaweka fedha pale. Kwa hiyo bei ambayo labda ilikuwa inauzwa 100,000 na basi wananunua walau kwa 70,000 hapo. Kwa hiyo serikali imebeba sehemu ya gharama kwenye bei zile ambazo zilikuwa zinatolewa hapo awali. Naam.
Na bei uzuri ni elekezi katika maeneo yote, utapata ni moja. Gesi kwenye magari yaokoa gharama kwa 50% ni miongoni mwa taarifa nyingine. Na pia ataka sheria katika usimamizi TBC. Walimu wamshukuru Samia kuhusu masuala ya ajira na maslahi. Binti yaunguzwa mikono na mamaye akosa mitihani ya darasa la 7. Kwa hivyo kwake inaeleza ile taarifa.
Binti anaunguzwa mikono wakati tena kipindi ambacho anaenda kufanya mitihani darasa la 7 tena na mama yake.
Na tayari alikuwa amekwisha toka. Unajua kuna yale maandalizi ambayo mtu anafanya licha ya kujisomea, kuna yale kama ni ya kupanga madawati, sehemu unayokaa, kupewa namba.
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo yeye alikuwa amekwisha kamilisha.
Ameshakamilisha.
Ilikuwa kasoro nadhani kuchukua namba siku ambayo anatakiwa kuchukua namba, siku moja kabla ya mtihani.
Nahisi labda hakuwa anataka afanye mtihani kwa sababu sasa unamuunguzaje mtoto mikono? Na ni kwa nini mikono na sio sehemu nyingine? Kama lengo lake ilikuwa ni nafikiri kuna uchunguzi ukifanyika vizuri, kuna viashiria ama kuna uwezekano tunajaribu kutengeneza wanasema hypothesis.
Taarifa ambayo inaeleza inasema mama alisema mtoto wake alimwibia shilingi 30,000, lakini taarifa ambayo ilitolewa tofauti na mkuu wa shule alisema kile ambacho mwanafunzi alisema ni mama kutaka yeye afanye vizuri katika mtihani.
Ndio. Na amekuwa akimwambia akienda kuandika kwenye huo mtihani afanye vibaya ili asifaulu. Sasa ni kwa sababu gani?
Ndio yale yale tulikuwa tunazungumza kwamba kuna wengine wanakuwa na maslahi, labda anakuwa ameshampangia binti yake mipango yake, labda anataka kumwozesha na vitu kama hivyo. Mambo kama hayo. Naam, tunahitimisha hivyo chapa za leo.
Naam, tutarejea baada ya mapumziko na habari.